Al Zaim, The Chiefs, Al Merrikh kutokea nchini Sudan ndio hawa hapa wamekwisha wasili katika dimba la Azam Complex Chamazi. Basi ambao lipo mbele yako likinakshiwa kwa rangi nyekundu na eskoti ya polisi ikiwa mbele yake, basi limepakia ama limebeba wachezaji wa timu ya El Merrikh kutokea nchini Sudan, wale ambao walianza shughuli pale Kigali Pele Stadium na kupoteza kwa mabao 2-0. Wanaingia, wanawasili katika lupaso ya wananchi, katika machinjio ya wananchi, si pengine bali ni Azam Complex Chamazi. Tayari timu ya El Merrikh kutokea nchini Sudan imekwisha wasili ama imekwisha tia kambi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na bila shaka tunachokwenda kukishuhudia ama tunachokwenda kukisubiria ni kuitizama sasa ile burudani ya kandanda kati yao dhidi ya Yanga Afrika. Mchezo wa kwanza ukichagizwa na matokeo mabaya kwao, pengine hii leo wakaja hapa kuvunja uteja, lakini ni miongoni mwa viwanja vigumu kweli kweli, hususan ni kwa wananchi wakiwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Pengine wananchi baada ya kumuona Al-Azim, the Chiefs wanazungumza nini? Bwana, upo vizuri?
Niko vizuri.
Mzima kabisa.
Mzima wa afya.
Umeona angalia, umeona waloingia hawa?
Hawa jamaa ni swala la muda, tunaoa mapema tu.
Mapema tu.
Mapema tu.
Mnakwenda kuumbana nao.
Yaani mapema tu.
Na
mechi itakuwa ngumu lakini tutawafunga mapema tu hawa. Tutawamaliza.
Kama kule mliweza kupata ushindi wa bao 2-0, leo unategemea mabao mangapi hapa?
Hapa wanakuja kufa mengi, matano ya kawaida. Tunao hamu sana. Pale tuliana kucheza, ila huku tunakuja kuwachezea zaidi.
Tunakuja kuwachezea zaidi. Na anasema huu umekuwa kama uwanja wenu vile.
Huu uwanja wetu wa matukio maalum. Tunawachezea matukio maalum hapa.
Sawa sawa.
Tunaua mapema tu.
Kama goli ngapi?
Hapa goli 5 za muhimu.
Wananchi hawa, na nikwambie tayari wana Al Merrikh kutokea nchini Sudan wamekwisha wasili hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Umeweza kushuhudia vile ambavyo wameingia hapa na wamewasili hapa mapema tu, muda mchache kuanzia hivi sasa tutakwenda kushuhudia burudani ya kabumbu kati yao dhidi ya Young Africans. Majira ni saa 1 kamili usiku. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nitejadu anayekupa picha ni Justin Kasimba.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.